Assalamu alaikum, hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu ya Aisha's Fast Food. Ramadhan Mubarak. Leo nawafundisha kutengeneza kachori ama viazi vya kuvuruga. Kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti, kushare na marafiki, na pia usisahau kubofya kengele ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote nitakayoiposti katika chaneli hii. Kutengeneza recipe hii unahitaji viazi kilo 1, maji ya ndimu vijiko 2 vya chakula, chumvi kiasi, pilipili pamoja na dania ama cooking paste. Nitachemsha viazi kisha nitatoa maganda na kuweka katika bakuli. Maji ya ndimu vijiko 2, chumvi pamoja na cooking paste. Unaweza ukatumia dania pia na pilipili, sio mbaya. Nitachukua cha kupondea kisha nitaanza kuponda viazi vyangu mpaka vilainike vyote na vitakuwa kama hivyo. Baada ya kulainika, nitaweka maji ya ndimu, chumvi pamoja na pilipili ambayo nimechanganya na cooking paste. Nitachanganya kwa kutumia mkono ili vichanganyike na viwe tayari katika kutengeneza balls ndogo ndogo ama viduara vidogo vidogo kama hivyo ambavyo vinaonekana ninavyofanya ama ninavyoelekeza katika video. Nitaweka katika sahani. Nitafanya hivyo mpaka nimalize viazi vyangu vyote kwa pamoja. Kisha nitaanza kuandaa rojo la kuwekea hizo kachori ama viazi. Mahitaji ni maji nusu kikombe, unga kikombe 1, binzari kijiko 1 cha chai, chumvi nusu kijiko cha chai. Katika bakuli nitaweka unga wa ngano, chumvi, nitaweka na binzari, kisha nitachanganya vichanganyike. Nitafuatia kuweka maji kidogo kidogo mpaka nipate saizi ya rojo ambalo linatakiwa liwe la unga, na sitaweka maji yote kwa pamoja kwa sababu nitapoteza unga wangu na itanibidi niongeze unga mwingine. Na baada ya muda nitachukua pani yangu, nitaweka jikoni, nitaweka mafuta kiasi, nitasubiri mafuta yapate moto. Wakati nasubiri mafuta yangu yapate moto, nitachukua balls zangu za viazi, nitaweka ndani ya unga kiasi tu, kisha nitazigeuza geuza ziingie unga wote. Halafu nitaanza kuchoma kachori zangu mpaka hiyo kava ya juu ya unga ipate kuiva. Utapika kwa dakika 2 ama zaidi ya 2 kutokana na ukubwa wa moto wako, na itakuwa tayari. Utatoa viazi vyako na kuviweka katika sahani ambayo umeweka tishu kwa ajili ya kuchujia mafuta. Utafanya hivyo mpaka umalize kachori zako zote ambazo umezitengeneza, na ukimaliza utazima jiko, kisha utasevu mezani na pilipili au na ukwaju ambao umechanganya pilipili, na itakuwa tayari umeshamaliza kuchoma kachori zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Bye.